Hello, shalom. Mungu akubariki sana na nakukaribisha tena katika kipindi kizuri ambacho Mungu ameweza kutupa nafasi mimi na wewe kuweza kujumuika katika kuwa na wakati wa kulipambanua na kulichanganua neno la Bwana. Ninaamini kabisa uko salama, ninaamini kabisa uko vyema, ninaamini kabisa ya kwamba u mzima popote unaponitazama. Kwa majina naitwa Prophet David Richard na ninakukaribisha katika kipindi chetu ambacho kitafanyika baraka sana maishani mwako. Siku ya leo namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima, namshukuru Mungu kwa ajili ya alipotuleta. Nimekuwa safari ndefu, lakini Mungu ametupigania na Mungu ametupambania katika kila jambo la maisha yetu pamoja na huduma ya Angels of God Ministries International. Kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, hakikisha usubscribe kwenye YouTube channel yetu, like YouTube channel yetu, share ili mtu mwingine pia aweze kubarikiwa na hiki tunachokifanya mahali hapa. Na siku ya leo kama nilivyosema, tutakuwa tuna deal na jambo ambalo naamini ni la baraka sana. Nataka niongelee juu ya kitu ambacho kinaitwa, nimekipa kichwa cha habari au kichwa cha somo kwa nyota zilizobeba hatma kuu. Nyota zilizobeba hatma kubwa. Inabidi ufahamu ya kwamba mwanadamu aliyeumbwa na Mungu lazima kuwe kuna kusudi maishani mwake ya kwa nini Mungu alimuumba. Na mara nyingi Mungu huwa anafungamanisha kusudi la mwanadamu, analifungamanisha lile kusudi lake na kipawa ama karama, ama kwa neno la kawaida ambalo tumelizoea tunaita nyota. Kwa hiyo nyota ni nguvu ya Mungu ndani ya mwanadamu ambayo inamsaidia mwanadamu kufikisha hatima yake katika malengo ambayo Mungu amekusudia. So Mungu akiwa anataka mwanadamu awe daktari, anahitaji kumwekea kitu nguvu fulani ambayo ile nguvu ndio itamwezesha huyu mwanadamu kutambua kwamba yeye amekusudiwa kuwa daktari. Kwa nyota ina tabia ya kwanza ya kutambua au kumsaidia mwanadamu kutambua hatima yake. Nyota sio hatma. Naomba nisome kwanza andiko kabla sijaendelea ili uweze kuelewa. Nasoma kidogo kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 2. Mathayo 2 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia anasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani ya mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hawa mamajusi kilichowafanya waje ni ile nyota walioiona, lakini sio tu nyota. Kwa kupitia ile nyota waliweza kujua kwamba hii nyota tunayoitazama ni nyota ya kifalme. Ndio maana wao wamesema mstari wa pili, Mathayo 2:2, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? So waliweza kuitambua nyota kwa kuitazama ile nyota, kwa kutazama namna ya ung'aaji wa ile nyota, namna ya ung'aaji wa ile nyota. Na kumbuka hawa mamajusi kwa Kiingereza wanaitwa magicians. Hawa ni watu ama watu ambao Wanatumia nguvu za imani ambayo sio ya Kikristo, wanatumia nguvu za ziada za kishirikina. Lakini so hii nyota ambayo anaiongelea ilikuwa haionekani kwa macho ya mwanadamu, ilikuwa ni nyota ambayo inaonekana kwenye ulimwengu wa roho. Naomba nirudie tena, nyota hii haikuwa nyota ambayo inaonekana kwa jicho la kibinadamu. Ni wachawi kutoka mashariki, au niseme hawa wazee waganga kutoka mashariki, watu wanaoitwa mamajusi, magicians, kutoka bara lingine au pande nyingine ya nchi, ambao waliona nyota kutoka kule kwao, waliweza kuiona nyota. Wanasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Wayahudi zamani ya mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode, ambaye ndiye alikuwa anatawala kwa muda, aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu na makuhani wote wa waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo anazaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Kwa hiyo mfalme Herode anaanza kuangalia kwenye namna za kiroho kwamba huyu Kristo, huyu mfalme ambaye hawa mamajusi wanamwongelea, kihistoria yetu kwenye vitabu vya manabii, kwenye vitabu vya wale watu waliotabiri hapo awali, inaongelea nini? Atazaliwa mahali gani? Akasema atazaliwa Uyahudi, Bethlehem ya Uyahudi, inamaanisha pale walipokuwepo. Kwa hiyo nyota ya Kristo ilikuwa imeonekana mashariki na mamajusi, alafu wakaja kumwambia. Kwa hiyo nyota inaweza ikatambulika kwa kuiangalia nyota, unaweza ukajua huyo mtu anatakiwa awe askari, huyo mtu anatakiwa awe rais, huyo mtu anatakiwa kuwa mfalme, huyo anatakiwa kuwa waziri, huyo anatakiwa kuwa mwanamichezo, kwa kuitazama nyota. Kwa hiyo namna ya, nimesema kichwa cha somo cha leo ni kwamba nyota zilizobeba hatma kuu. Kwa hiyo kwa hali au situation ya Bwana Yesu, in the situation hii ambayo Yesu Kristo alikuwepo, situation hii au hali hii inatuonyesha kwamba watu wana uwezo wa kuitambua, yani wa kutambua hatima yako kwa kupitia namna ya kuitazama nyota yako kwenye ulimwengu wa roho. Watu wengi, binadamu wengi hawaishi katika hatima zao kwa sababu hatutaki kuliombea jambo hili, hatutaki kudeal na hili. Nimesikia watu wengi sana, wengine hadi watu wa Mungu ambao wanaaminika na watu kwamba wao ni watu wa Mungu na wanafanya kazi ya Mungu, na which is true, ni kweli kabisa, lakini ikija kwenye issue ya nyota wanakwambia hapana, hamna elimu, hamna kitu kama hiko. Kristo hatakiwi kuongelea nyota. Tusipoongelea nyota zilizobeba hatima zetu, unataka tutafika wapi sasa kesho? Yaani tunaelekea wapi? Kwa sababu adui zetu wanashikilia nyota zetu. Wanashikilia nyota zetu kwa sababu wakishikilia nyota yako au wakizimisha nyota yako, inamaanisha hausikiki, hauonekani, kibali kinaondoka, unakuwa confused, mtu ambaye hujui nini cha kufanya. Unakuta mtu haelewi afanye nini, hajui afanye nini, yuko confused, yuko kwenye namna ya msongamano wa mawazo. Ukimuuliza shida nini, anakuambia sielewi, nina mtaji lakini sijui nifanye biashara gani. Ujue kabisa nyota yake imezima, kwa sababu mtu ambaye nyota yake inang'aa, nyota yake iko hai, nyota yake iko active, ina nguvu, ina mng'ao ule wa utukufu wa Mungu, ni mtu ambaye ana dira, ana direction, yuko clear, anajua anachotaka na anachotaka kufanya na anachofanya. Ni mtu ambaye anauelewa wa kile kitu ambacho anakiamini. Ndio maana ukikuta Wakristo ambao wapo makanisani, leo yupo kanisa hili, kesho yupo kanisa lile, kesho kutwa yupo kanisa lile, usishangae shida nini. Shida ni ndogo sana. Shida ni kwamba Hiyo kitu kinachofanya asiwe na imani kwenye nyumba ya Mungu hii au ile ile, kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba wewe umeitwa kwa ajili ya kila kanisa. Hapana, kuna mahali ambapo Mungu amekusudia ukae na ufanikiwe, ubarikiwe. Ndoa, kuna ndoa, kuna watu ambao ukikutana nao ndio ambao wamebeba kusudi la ndoa yako. Huyo ndo mume wako, huyo ndo mke wako. Kuta mtu hana uhakika wa maisha yake, hana uhakika wa kila siku yake, ujue nyota yake imechukuliwa, ama naomba niseme nyota yake haing'ai. Kwa hiyo mamajusi, kwa sababu aliona nyota ya ufalme, sio tu mfalme, alisema mfalme wa Wayahudi, inamaanisha walitambua huyu ni Kristo. Ndio maana Herode hakuuliza mfalme wa Wayahudi ndio nani? Akaita wazee, akaita wakuu wa nchi, afu akasema niambie ni Kristo atazaliwa wapi? Inamaanisha hiyo neno nyota ya mfalme wa Wayahudi walikuwa wanaijua, ni neno ambalo lilikuwa linajulikana kwamba mfalme wa Wayahudi atakuwa ni Kristo. Kwa hiyo ndio maana Herode hakuhangaika kuuliza uliza ni kitu gani, akaenda direct kwenye point, niambieni Kristo kwa namna ya kinabii imesemekana atazaliwa wapi. Kwa hiyo nyota ina uwezo wa kumsaidia mwanadamu akajua hatima yake, akawa na identity. Kwa hiyo ili uweze kufanyika kuwa mkuu, unabidi ufahamu kusudi. Destiny, kusudi. Bila hivyo ni kama mwanadamu anayetwanga, Waswahili tunasema unatwanga kinu kwenye maji, kitu kama hiko, unakuwa unapiga hewa. So make sure na tutaomba mwisho wa fundisho langu ili, kwa hiyo naomba ukae mpaka mwisho. Wakati tunaomba niachilie neno la kinabii juu ya maisha yako. So la kwanza ni hivyo, nataka uelewe na uone kwamba inaweza. Sasa wewe unanitazama, nitakuuliza swali. Biashara unayofanya, je, hiyo imekusudiwa? Ndoa iliyopo katika hiyo ndoa au mahusiano ambayo upo, je, hapo imekusudiwa? Kwa sababu watu wengi ambao wameibiwa nyota na hawa mamajusi, wanaibiwa nyota na hawa mamajusi. Kesi hizi ziko nyingi sana. Nimeombea mamia ya watu katika maisha yangu, mamia ya watu ambao hatima zao zimeshikiliwa na maroho ya familia, vifungo vya kale, maagano ambayo haya maagano yanazuia watu kwenda mbele, lakini chanzo ni nini? Nyota yake ni kali. Huyu alitakiwa kuwa tajiri. Mapepo yanalipuka. Kitu cha kwanza anakwambia huwezi ukamfungua huyu. Kwa nini siwezi nikamfungua huyu? Nyota yake ni kali sana, huwezi ukimfungua huyu, mimi nikifanya deliverance kwa huyo mtu, ukimfungua huyu atafungua watu wengi, atasaidia watu wengi. So unakuja kukuta kwamba walichofanya, wamechukua nyota, wameondoa taa, dira, taa, your light. Nyota ndo taa yako. Yaani ile ndo kama vile gari lilivyokuwa na taa linamulika wakati wa giza, nyota yako ndo taa. When ukijikuta uko kwenye hali ambayo umepoteza ule nuru ya nyota, mwana wa Mungu, nimekaa kwenye hiki kiti, ninakwambia kwa upendo kabisa, inabidi ufanye maombi ya ziada, kwa sababu hautakuja kufanikiwa. Mafanikio yako yamefungamanishwa katika nyota yako. Mafanikio yako yamefungamanishwa katika nyota yako. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kuna aina ya watoto wakiwa na bado uko tumboni mwa mama yako, kumbuka nyota yako ni kitu cha kiroho au ni namna, it's a spiritual element, ni sio kitu cha kimwili kinachoshikika. It's spiritual, ni kitu cha kiroho, ni karama ya roho, not karama but naomba niseme ni jambo la kiroho, ni kitu, ni chembe chembe za kitu cha kiroho, yaani ni kitu ambacho Mungu amekupa, unazaliwa nacho katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtoto akianza mwanaume akikutana na mwanamke alafu mtoto akatungwa tumboni kwa yule mama, immediately ulimwengu wa roho kunakuwa kuna kama Kama cheche zinapiga pa, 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 spark. Actually hata biologically, kibiolojia anakuambia inatokea. Kwa hiyo zile cheche, ile cheche ile ndo inachochea ile nini? Ile nyota. Na ile nyota ikianza kuonekana kwenye tumbo la mzazi, mama kuwa mwangalifu hata clinic ambazo unaenda kufanyaje? Kufanya check up. Wamama huwa wanaendaga kwenye clinic wakiwa wajawazito. Wachawi, mamajusi hao wapo kila sehemu. Kule unapoenda kufanyia clinic, niliangalia clip moja siku moja, watu wapo kwenye harusi. Hii ni live imetokea, so sio movie, live. Wapo kwenye harusi, alafu dada anaolewa. Huyu dada alivyokuwa anaolewa, wakati wa watu sijui kumtunza, kumpa, kucheza pale mbele na nini. Kwa hiyo bibi harusi amesimama, watu wanamtunza, labda anakuja kutoa zawadi nini. Mama mmoja akaja, yani from nowhere randomly, yule mama alichofanya akashika tu tumbo la yule dada live, kamera zote. Hiyo clip imetrend sana, kuna watu ambao wameona watakubaliana na mimi. Akapapasa ile tumbo lake, yani akaja tu akafanya hivi, afu akapita, yani tumboni, kaondoka na kitu. Inatokea unampa mtu mkono, unaenda dukani unanunua kitu, kumbe yule mangi ndani yake ana majini, ana mapepo, ana mashetani ambayo yanavuta nyota za watu za mafanikio. Kwa hiyo akiona wewe kila siku unanunua bidhaa, kila mwezi unanunua bidhaa, mama au baba au kijana, unajua unafanya shopping za wiki. Ndio maana ni muhimu kabla uweke wakfu fedha yako, kwa sababu fedha inatumika sana kama channel ya kukamata nyota zetu. Kumbuka mafanikio yetu yameambatana na fedha zetu. Yaani mafanikio yetu yameambatana na nyota zetu, fedha zetu, yaani maisha yetu yamefungamanishwa hapo. Kwa hiyo ukikuta mtu ameshikiliwa, ukikuta mtu amefungwa, ukikuta mtu uchumi wake umeshikiliwa, jua tu kwamba asilimia kubwa ya hilo tukio au hilo jambo ni kwamba huyo mtu amekamatwa nyota yake. Kwa hiyo kuwa mwangalifu mama unaye ambaye ni mjamzito au dada ambaye unaendaga clinic, hakikisha upo kwenye maombi. Hiyo ni mbili, kwamba nyota zinaibiwa kwa namna hiyo. Sasa unajuaje kwamba mimi ni fulani prophet? Mimi kwa mfano, mimi Prophet David Richard, niliwezaje kufahamu kwamba mimi ni nabii? Na sihitaji kueleza sana kwa sababu nadhani wewe mpaka umeweza kunitazama leo kwenye channel hii, you know me, unanifahamu kwamba I am a prophet. Unajua, ndio maana umekaa hapo unanisikiliza. Kwa hiyo sihitaji kurudia mambo ambayo nishaongea. Lakini nini namna ambayo inakufanya mwanadamu uweze kufahamu? Now, ukiwa na nyota kwa mfano ya biashara, watu ambao wanakuwa easily attracted na wewe, yaani nyota yako huwa inaendana na watu fulani. Unajikuta kwa namna fulani ukiwa na kundi fulani la watu mnaongea kwa lugha ambayo mnaelewana kiurahisi kuliko kundi fulani la watu wengine. So unajikuta kwamba kuna aina watu ambao wamebeba nyota kama yako, wanakuelewa kiurahisi, wanaelewa maono yako kiurahisi, wanaelewa kusudi lako kiurahisi, wanaelewa mikakati yako kiurahisi, wanakuwa ni wepesi kukuelewa kuliko makundi mengine yoyote. Kuna msemo kwa Kiingereza anakuambia birds of the same feathers fly together. As ndege wenye mbawa zinazofanana au aina moja huwa wanaruka kwa pamoja. Kwa hiyo utakuja kukubaliana na mimi kwamba nyota yako ukiwa kama director wangu hapa wa video, unakuta watu waliomzingira nao ni watu wa media, watu wa sijui wa vyombo vya habari. Ukikuta mimi prophet, watu ambao wako wanavutiwa na nachofanya ni watu ambao they carry the prophetic unction, yani wana ndani yao kuna mtu ambaye hajakusudiwa kuwa katika namna ya ya neema ya kinabii, hawezi akanielewa mimi. Ataona kama huyu kijana anaongea ujinga tu, mpumbavu mmoja. But those that they have the unction of the prophetic, ndani yao kuna ile the same star, ile nyota ya kinabii inatembea ndani yao, watanielewa vizuri sana, yani easily to capture the revelation. Lakini so unajikuta hata katika maisha yetu ya kila siku, unaenda shule, wewe ni mwanafunzi, unaenda chuo, unakuta katika watu wote kuna mmoja mnaelewana, Wanaswahili wanakuambia mnaiva, mnakuwa karibu, mnakuwa together, mnakuwa connected sana. Alafu unajiuliza kwa nini unakuwa ni kwa sababu nyota yake na nyota yako zinaendana. Kwa hiyo prophet, najuaje mimi ni mtu fulani? Angalia watu wa namna gani na nikiongelea namna gani, mimi siongelee makundi na magrupu ya dhambi, kwa sababu shetani pia huwa anakuja kwa namna zake. Ili Biblia anasema huwa malaika giza huwa anajigeuza kwa malaika wa nuru. Kwa hiyo be careful pia, hata katika tunaishi katika dunia iliyochafuka ambayo inakaribia mwisho. Kwa hiyo tunaishi kwenye majira na nyakati ambazo inabidi uwe very attentive, very sensitive kwenye kumsikia Roho Mtakatifu, kuwa na uelewa wa neno la Mungu na vitu kama. Kwa hiyo hata hivi ninavyokufundisha bado ninakusihi ukakae kwenye maombi, kumsihi Bwana. Sio kwamba mafundisho yangu ndio mwisho. Mimi nakupa highlights, nakupa hint, nakupa dondoo, nakupa lakini wewe bado una nafasi ya kuchuja marafiki waliokuzingira. Kwa hiyo you have to be careful. Ndio maana ukikuta mtu ambaye ana criticize, huwezi ukakuta nabii au mtu ambaye ana karama ya kinabii. Mimi ambaye ninatamani viwango vya juu vya kinabii, nimekaa na waongelea manabii, huwezi ukanikuta anafanya hiyo biashara. Huwezi ukanikuta anafanya hiyo kitu. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninafahamu kabisa kwamba hii kitu ndicho na mimi ninachokitamani. Huwezi ukanikuta mtu ambaye anataka kuwa milionea anaongelea mamilionea vibaya. Kwa hiyo utakuta kuna topics ambazo zilikuwa zinaongelewa katikati yako wewe, umbeombea wewe sio mambo yako. Mtu anaongelea ndoa ya mtu, wewe kesho unataka kuwa kwenye ndoa, unajua kuna watu ambao hawajakusudia kuolewa wala kuoa, kama ulikuwa ufahamu. Kama vile kuna watu ambao hawajakusudia kuwa matajiri, watakuwa tu na maisha ya kawaida. Sasa wewe mwenye destiny kubwa ya utajiri, destiny kubwa ya kuwa na ndoa na familia nzuri, destiny kubwa ya kimataifa, huwezi ukawa unaongelea watu ambao wameshakufika, washaenda mbele yako, wamefika, eti leo wewe una. Kwa angalia kwamba usije ukawa unapigana na ulichokibeba. Usiwe unapigana na ulichokibeba. Nataka nitamke neno kwa sababu muda wangu umeisha. Nataka nitamke neno katika jina la Yesu. Mungu ambaye amenipa nafasi hii ya kuwepo na kukuhudumia kwa namna hii siku ya leo, huyo Mungu akajifunue katika maisha yako, karama zako, vipawa vyako vikarudishwe katika jina la Yesu. Naitamkia nyota yako uhai, naitamkia nyota yako kung'aa. Popote unaponitazama, nyoosha mkono wako, napokea ninachokwambia kwa jina la Yesu. Kila jini, kila pepo, kila roho, kila vifungo, kila tabia ambayo haiendani na nyota yako vikaachie maisha yako katika jina la Yesu. Ninavunja na kuharibu kwa jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninakupenda. Kwa majina naitwa Prophet David Richard. Kwa sababu ya muda inabidi nikuache, lakini kuna namna unaweza ukasupport ukawa partner wa Angels of God Ministries hapo chini. Make sure utume sadaka yako, jiconnect na Mungu akubariki. Ninakupenda and shalom.